Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Jamii ya Kikuyu imeweza kujitokeza na kuonyesha ghadhabu zao na serikali ambayo iko mamlakani. Ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, baba zetu kutoka upande wa Mlima Kenya wakipata nafasi lazima waweze kuzungumza kuhusu serikali ambayo waliweza kuichagua katika uchaguzi uliopita. Na haya yote yanatokea baada ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais kuondolewa mamlakani. Now, the Mount Kenya are trying to figure out who is going to take the Mount Kenya kingship. Wengine wameweza kusema Kimani Ichung'wah, wengine wameweza kusema Kithure Kindiki. Lakini kwenye kanda ambayo nitakuchezea mpenzi mtazamaji, hii kanda iliweza kunaswa kwenye gari ya ndugu yetu Mkikuyu mwenye alikuwa ndani ya gari akiendesha gari lake. Pale ndani ya gari walikuwa wanazungumza mambo na siasa. Alafu inaonekana kwamba ni abiria ambaye alikuwa amebeba akaanza kumhoji kuhusiana na mambo ya siasa za Mlima Kenya. Endapo Kimani Ichung'wah anaweza akakubalika akuwe kiongozi wa Mlima Kenya, ama Kimani Ichung'wah anaweza akapewa kiti cha waziri wa usalama wa ndani, ama in the future Kimani Ichung'wah anaweza akapewa kiti cha unaibu wa rais. Alafu akaweza kumuuliza huyu ndugu yetu mwenye alikuwa anaendesha gari, je, mnaweza mkukubali Kimani Ichung'wah? Mambo yaliweza kuchemka ndani ya gari. Kumbe ground mambo yamechemka, hawamtaki Kimani Ichung'wah. Sikiliza hii kanda, ninarejea tuzungumze mingi tena zaidi.
Wakikuyu wanaongea aje kwa ground?
Wamekasirika sana. Hiyo ni kuisha. Sasa nani anaweza simama atetee Kikuyu sasa? Nani ako na power sai?
Na akiweka Ichung'wah.
Huyo hata hatutaki, hata hatutaki kumsikia. Hatutaki hata kidogo. Kwa nini?
Wacha.
Ichung'wah ni msaliti. Msaliti ule mkubwa sana, na anadhania hiyo kiti atapewa. Hatapewa. Usifanye hii mambo yote. Ni usaliti tu.
Na akipewa.
Hawezi. Ruto huwezi saliti ndugu yako akupee. Si hata utakuja kumsaliti. Si ni kutumiwa? Kutumiwa tu kule.
Na nani? Hawa bunge wenye peti yao wabunge wenye wako parliament kutoka Mount Kenya sasa unaiona aje? Huko mbele.
Hao watu ni kucheza wanacheza. Lakini Ruto achunge sana na achunge sana.
Sio Kimani Ichung'wah peke yake alikuwa anazungumziwa kwa hiyo gari. Ulimsikia huyu ndugu yetu mwana Mlima Kenya dereva alisema kwamba hata William Ruto achunge, achunge tena achunge zaidi, kwa sababu inaonekana kwamba wana Mlima Kenya wameweza kujutia kitendo ambacho waliweza kuchukua na kumpigia William Ruto kura nyingi zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Unajua Mlima Kenya ndio iliweza kumpea William Ruto kura nyingi, close to 4 million. Na William Ruto aliweza kupata 7.1. So hizo 4 million votes atakuja kutoa wapi? Nyanza, Raila Odinga asiposhinda kiti cha African Union asahau kabisa. So William Ruto penye yupo anaomba kwamba Raila Odinga ashinde kiti cha African Union. Asiposhinda kura za Nyanza aweza akapata, because Raila Odinga lazima atakuwa kwenye debe. Hiyo nao ni lazima. Raila ni kigeugeu, atakuwa kwenye debe ukubali usikubali, asiposhinda. So William Ruto anaomba kwamba Raila ashinde ndiposa Nyanza iweze kumuunga mkono. Na sijui endapo kura za Nyanza kidogo kutoka upande wa Western, kwa sababu Western nayo unaelewa Natembeya yuko pale, nitawaundia video nyingine ambayo itakuja. Sijui kama kura za Nyanza na Western zitaweza kufika 4 million ambazo aliweza kupata kutoka upande wa Mlima Kenya. Coast nayo iko 50-50. Lakini ladies and gentlemen, why do you think the Mount Kenya right now as we speak, they don't want to hear about Kimani Ichung'wah? Hawataki hata kusikia jina Kimani Ichung'wah. Juzi niliweza kumuona mbunge mteule wa chama cha Jubilee mwenye anaitwa Sabina Chege alianza kupita upande wa Mlima Kenya. Inaonekana kwamba William Ruto ndiye aliweza kuwatuma waende waongee na wana Mlima Kenya, sasa wawaambie kwamba waache siasa, waitishe maendeleo wapewe. I think hata nyinyi mliweza kuona Sabina Chege akiwa upande wa Mlima Kenya akijaribu kutongoza wana Mlima Kenya, akiwaambia sasa siasa zimeisha, baada ya Gachagua kuondolewa, tulieni mupewe maendeleo. Vile vile nikaona Sabina Chege akiwaambia kina Kimani Ichung'wah, wabunge wote kutoka upande wa Mlima Kenya waache matusi, wawaongeleshe wapiga kura kwa lugha ya heshima. Huyo ni William Ruto aliweza kuwaambia kwamba waende wazungumze na wananchi upande wa Mlima Kenya. But ladies and gentlemen, why do you think the Mount Kenya people, they don't want to hear about Kimani Ichung'wah or any MP associated with President Ruto? Kama wewe ni mgeni, tafadhali nakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, tuzidi kusonga mbele kama kituo cha Kenyan Media, kwa sababu kama wewe ni mgeni ukipiga sub utakuwa umeweza kujiandikishia nafasi nzuri ya kuendelea kupokea siasa zetu ambazo tunakuletea kutoka kituo chetu kila siku. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kwa wale ambao mnazidi kunisapoti kwa kuweza kutazama, kutunulia credit, vile vile Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Reason number one ambayo inafanya Mlima Kenya wataki kumsikiliza mtu ambaye anaitwa ama wataki kusikia jina Kimani Ichung'wah, wanahisi kwamba Ichung'wah anatumika na William Ruto kuligawanya Mlima Kenya. Uliweza kuona juzi mtu mwenye alikuwa kidedea kueneza impeachment motion against Rigathi Gachagua ni nani? Kimani Ichung'wah. Ama nimedanganya? Si uliona Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa mstari wa mbele kabisa akimtusi Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mwanadamu mwenye yuko na roho chafu, a good man but with a black heart. Kimani Ichung'wah anamtusi ndugu yake. So mambo haya wanahisi kitu ambacho kinafanya Mlima Kenya wataki kusikia kitu ambacho kinaitwa, yani kitu ambacho kinahusiana na Kimani Ichung'wah. Wanasema kwamba Kimani Ichung'wah anatumika kuligawa Mlima Kenya into two parts ili lisije likaungana, wasungumza kwa sauti moja. Yes, na ni ukweli. Sababu namba 2 ambayo inafanya wanahisi kwamba Kimani Ichung'wah hawataki kumsikia, wanasema kwamba Kimani Ichung'wah anatumia cheo ambacho aliweza kupewa kama kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa kuweza kupitiza ama kupitisha miswada mikali ya kuwanyanyasa raia wa Kenya ili mradi kuweza kumpendezesha William Ruto. In short, Kimani Ichung'wah is using the majority leader docket to pass punitive policies that makes the life to be hard. Kutokana na hayo hawataki kusikiliza chochote kuhusiana na Kimani Ichung'wah. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa ona William Ruto ameweza kuzika siasa za Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua sasa hivi anategemea kuweza kuona kesi kutoka mahakamani itaenda vipi, ndiposa aweze kuzungumza. Namba 2, mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki ni msoft, mpole, sijui kama ataweza kuliunganisha Mlima Kenya. Viongozi wengine wote kutoka upande wa Mlima Kenya, they are jokers. They are after their stomach, isipokuwa Rigathi Gachagua. Hakuna yule ambaye anaweza akazungumza kwa niaba ya Mlima Kenya. Atazungumza hivi asimame tisti awaambie hapa hapana. Hakuna. So that is why Mlima Kenya wanasema kwamba hawajui ni nani ambaye atakuja kuokoa. But Kimani Ichung'wah hapana. Na wakamalizia kusema kwamba hata William Ruto achunge, kumaanisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa mkali na William Ruto ataenda nyumbani upende usipende. I don't know what is your take, but as we speak the ground is so hostile. Jinsi ambavyo uliweza kuona kwa hiyo kanda. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.